Tuchukue kisa cha Ibn Taymiyyah sehemu ya pili inshallah. Naam, watukufu Waislamu, mezani hapa tuko na kipande cha pili kwenye sira ya Ibn Taymiyyah. Kipande cha pili kwenye sira ya Ibn Taymiyyah. Hichi kipande cha pili kwenye sira ya Ibn Taymiyyah, watukufu Waislamu, tutazungumza familia, mke wa Ibn Taymiyyah na watoto zake, kwa sababu mkichunguza kwenye stori zetu hizi sikumbuki au ni mara kidogo kumzungumza mtu nyumbani kwake kulikuwa vipi, alikuwepo nani, kwa sababu kizingiti ni muhimu sana katika kumpushi mtu na kumsukuma mtu mbele kwenye mazuri pia na kwenye mabaya. Na ndio maana al-udhamau qalu, watukufu wamesema, kila nyuma ya mwanaume kuna mwanamke, kila nyuma ya mwanaume kuna mwanamke, au kila nyuma ya mwanaume aliyefaulu kuna mwanamke alimsaidia kufaulu kwenye mambo yake yote, yawe mazuri au mabaya. Na watu wa tarikhi walikuwa wakiandika mwanaume alikufaga na wake zaidi ya mmoja, walikuwa wanasema mata wa tahtahu imraatani, amekufa chini yake alikuwepo mwanamke au wanawake wawili, alikufa chini yake alikuwa na wanawake wawili, watatu, wanne. Lakini watu wa tarikhi wakimwandika mtu ambaye alikufaga ameacha mke mmoja, walikuwa wanasema mata wa fawqahu imraa, alikufa juu yake alikuwa na mwanamke, manake alimshinda nguvu, kwa sababu amekuwa na mwanamke mmoja. Ibn Taymiyyah naye alikuwa na wanawake wangapi? Lam yatazawaj Ibn Taymiyyah. Utashangaa na kushtuka kwa hao ulama wote tuliowazungumza, isipokuwa labda Nawawi ndio afanana na Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah hakuoaga. Usiseme alikuwa ni kijana kama Nawawi, alikuwa ni kijana marubainati. Sasa kufa jaoa mtu marubainati inaweza ikaeleweka, huenda alikuwa anajipanga kuoa, lakini Ibn Taymiyyah amekufa ameshakuwa mtu mzima. Mtasikia kifo chake 60 na ziada, takriban kama sio 66, 67, utachukua sira yake. Hakuoa shi. Kwa hiyo na sasa sisi tumuigie Ibn Taymiyyah, ngoja kidogo, acha haraka. Qala anhu adh-Dhahabi, Imamu adh-Dhahabi anasema, kwa sababu sisi hatuwezi kusema bila dalili, wasasa nafsahu siyasatan ajiba, yani jinsi alivyoishi na mwili wake ni maajabu, tumemshangaa sisi wote. Fahubisa marat bimasr wa Dimashq waliskandariya wartafaa wankhafada, amefungwa sana, alifungwa Masri, Egypt kafungwa, Dimashqa Syria kafungwa, Iskandaria kule Egypt pia kafungwa. Kuna wakati alikuwa juu, yani maanake viongozi wanamsikia, wanamtii, matajiri wanampenda, na kuna wakati alikuwa anashuka chini, yani viongozi wanamfunga, wanamkataa. Wastabadda biraihi, lakini alikuwa ni mtu akiona rai anakuwa mkali kwayo na anaizungumza kwa nguvu kabisa, na ana mkhalifu mwenye kumkhalifu na kutengeneza hoja kwa mwenye kumkhalifu na kudhihirisha rai yake mpaka ijulikane kama ndio hapo. Na hii ni akhlaq za baadhi ya watu. Na watu wako hivi, akiona rai yake ataizungumza mpaka mjue rai yake. Na katika watu wa leo nimewaona katika hili jambo Al-Albani. Albani akigundua masala, hata kama nyote hakuna hata shehe mmoja anayazungumza, atayazungumza na atawatafuta mashehe na atawafanyia debate mpaka mjue ndio rai yake, ima mkenaike au muheshimu rai yake. Walwalidu, na mzazi wangu nimemkuta katika hii tabia, na nyinyi ambaye mmemdiriki mnakumbuka, alikuwa akikariri masala anaweza kazungumza Ijumaa mwezi mzima mpaka muhakikishe kama, yani mpaka mnogewe, mtambue kama hii ni rai yake. Na Ibn Taymiyyah alikuwa ni hivyo. Na hili mara nyingi au tabia mara nyingi mwenye nayo anakuwa wanamuuzi kama sisi tutakavyosikia Ibn Taymiyyah. Sheikh Albani Adh-Dhahabi anasema wa asa an yakuna dhalika kafaratan lahu, tunasikia huenda kule kufungwa kwake na kuudhiwa kwake ndipo penye Allah alimsamehe mapungufu yake. Wa kam waqa'a fi sa'bin biquwwati nafsihi wa khallasahu Allah, ni mara ngapi ameingia katika ambiskati, kwenye vitu vizito, ameingia kwenye hali hapa sasa, hapa Ibn Taymiyyah anakufa, lakini Allah anamgomboa, anamtoa. Walahu nadhmun wasat, alikuwa anaimba mashairi lakini si mwenye kuimba mashairi sana, kwa sababu katika mashairi, kuwa mshairi katika dalili ya elimu yako. Anahakikisha kabisa Dhahabi aliishi naye. Dhahabi ni mwanafunzi wake wa karibu kabisa, mtakaposikia anahakikisha walam yatazawaj walam yatasahar, hakuoaga. Lakini mtu akasema kama kuoaga basi sasa kuwa alikuwa na kijakazi, anakukatalia na kijakazi hakuwa naye, kwa sababu zamani ilikuwa na uwezekano kama hauoi, ilikuwa inawezekana kama hauoi unakuwa na kijakazi. Kijakazi mwanamke ambaye haukufunga naye ndoa, ima umemnunua au umepata vitani, akawa mwanamke wako anakutengenezea nyumba, anakupikia mtumishi wako, na baina yenu panakuwa kukutana. Inawezekana kwa zamani hilo jambo lilikuwa inawezekana. Kwa hiyo sasa kuna watumwa lakini akipatikana sio maana yake kama haijuzu kuwa mtumwa, mpaka hivi inajuzu. Lakini sasa Ibn Taymiyyah hakuoa wala hakuwa na kijakazi, kwa sababu wako ulama hawakuoa, lakini walikuwa na vijakazi. Sasa yeye hakukutana na mwanamke hata kwenye anga lake mara moja, wala kana lahu min almalum illa shay qalil. Anasema hata mshahara alikuwa hana mshahara, labda alikuwa anapata mara kidogo mshahara kwa nyumba ya mali ya Uislamu, kwa sababu alikuwa yuko busy sana. Wa kana akhuhu yakumu bimasalihihi, ndugu yake ndo alikuwaga anamtimizia haja zake. Mtu akasema sasa alikuwa anaishi aje? Hana kazi, hana mke, naye anampikia, naye anamfulia nguo, akiumwa dawa anapata vipi? Kaka yake ndio alikuwa anamfanyia yote. Wa kana la yatlubu minhum ghadaan wala ashaan ghaliba, alikuwa akiingia kwenye nyumba yake ya vitabu, mkimletea chakula chenu cha mchana, mtake mlete, mtaka msilete.
Cha usiku hivyo hivyo, mlete msilete, yeye hakumbuki chakula. Ndio mara nyingi, labda mara chache njaa ikimkoromea. Wama kanat dunya minhu ala bali, dunia ilikuwa ni talaka. Kwa hiyo ni dalili mwanafunzi wake ndio anatuhadisia kama hakuoaga, kwa sababu sisi hatukuishi naye tutajuaje? Na ukitaka kujua tarehe vizuri ya mtu, watafute walioishi naye. Leo tarehe zinachafuliwa sana, kwani ni kwa sababu tunajiogotea ogotea. Inabidi tuwe na misingi ya kujua tarehe sahihi. Mara nyingi tarehe zinachezewagwa. Tazama tarehe ya Muhammad ibn Abdul Wahhab imechezewa. Tazama tarehe ya dola ya Usmania jinsi imeongezwa ikaboreshwa ikachafuliwa ikapunguzwa. Tazama tarehe ya dola ya Saudia jinsi ilivyozidishiwa na ikatiliwa dosari. Na Ibn Taymiyyah mtasikia tarehe yake jinsi watu wamejaribu kuweka dosari, lakini tutajaribu kunukuu tarehe ya Ibn Taymiyyah kwa sababu huyu ni katika vigogo wenye walizagaza madhehebu ya masalaf. Sasa watu wenye kupenda bid'a wanatafuta njia zote za kuachia dosari. Kwa hiyo muhimu sana kuwajuza, na Allah amjaze kheri. Mmoja katika wanafunzi wenzetu hapa kwenye Zoom ndo ametukumbusha katuombaga tuzungumzie kisa cha Ibn Taymiyyah. Ndo huyu anakuja, walfadlu yaudu ilayhi, fadhila zinarudi kwake. Salahu As-Safadi na yeye alihakikisha kabisa kama Ibn Taymiyyah alikuwa hana familia. Wa kana min sigharihi harisan ala talab mujiddan ala tahsil والدأب la yu'thiru ala al-ishtighal ay tahsil al-ilm ladha. Alikuwa kuanzia udogoni mwake anapenda elimu, tena alikuwa yuko vizuri katika kuitafuta, na alikuwa hatangulizi ladha yote ya duniani mbele ya elimu. Wala yu'thiru an tadia minhu lahdha fi lbatala fadha, na alikuwa hapotezi hata kipande cha wakati wake katika kuwa mvivu. Mtu mvivu amelala tu kwa uvivu tu, amepumbazika tu, amezubaa. Hilo ni kumtokea Ibn Taymiyyah. Yadhhalu an at-ta'am wa yaghibu fi ladhati al-ilmi an hissihi, yani utamu wa chakula ulikuwa ulimuondokea. Kwa nini? Kwa elimu. Mpaka sehemu nyingine wanakuambia kuna wakati walikuwa wanaingia ndani kwake kwenye nyumba ya vitabu vyake, wanamletea chakula kwa gisi iko nasoma, wanakikutana chakula vile vile asubuhi. Mama yake anamlaumu, kwa nini haukula? Sasa siku yani sikujua kama mmekileta. Subhanallah. Sheikh, hii juhudi ndio utasikia kwa nini Allah anawaleta watu kama hao katika ulimwengu ili kuwaokoa baadhi ya watu. Utasikia elimu yake kwa mbele. La yatlubu aklan illa idha hadara ladayhi, alikuwa haombi chakula, mkileta sawa. Wala yartahu ila ta'am au sharab fi abradayhi, alikuwa si mwenye kufurahia chakula wakati wake. Unajua, mtu anaweza kuwa kazini, ikifika saa ya mapumziko ya chakula asikia raha, au ikiwa usiku ikifika saa ya kula usikia raha. Yeye alikuwa raha yake ilikuwa ni kwenye vitabu. Asema kwenye kitabu chake kiitwacho Alwafi Bilwafayat. Waqala Dhahabiyu, Imamu Dhahabi aendelea akihakikisha jambo kama hili, kana imaman mutabahiran fi ulumi diyana, alikuwa ni imamu kabisa, bahari kwenye elimu za dini. Sahihu dhihn, alikuwa na ufahamu mwema. Sahiha dhihn, saria alidrak, alikuwa ni mwenye kudiriki haraka. Sayala alfahm, yaani alikuwa na fahamu ya kutiririka. Kathira almahasin, sifa zake bora nyingi. Mausufan bifarati shajaa walkaram, alikuwa alichupa mipaka kwa ushujaa wake na ukarimu. Farighan an shahawati almaakal walmalbas waljimaa, tunasikia Alikuwa kabisa hana, yani ko mbali na shahwa za kula na za kunywa na za wanawake. La ladhata lahu fi ghairi nashri alilm wa tadwinihi wal amali bimuqtadah, hana utamu wake kwake ni kuzagaza elimu na kuiandika na kuipratikia, kuiweka kwenye vitendo. Katika Mu'jamu al-Mukhtas bil Muhaddithin kaandika hayo mwanafunzi wake Adh-Dhahabi. Imamu Abu Ghudda hapa sasa mtu akasema sasa, kwani mbona unasikia kama kuoa ni sunna ya Mtume swalla salam? Sasa yeye anapinga sunna ya Mtume. Kuna mwenendo wa masufi wao wanaona kama mtu anaweza kuacha kuoa kwa sababu ya ibada, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwarejesha maswahaba wake wengi ambao walikuwa na huu msimamo. Lakini Sheikh Abu Ghudda rahmatullahi alayhi aliwahi kuandika kitabu chake kiitwacho Al-Ulama al-Uzzab alladhina atharu al-ilma ala ziwaj, ulamaa ambao hawakuoaga waliotanguliza elimu mbele ya kuoa. Katika hichi kitabu chake alizungumza ulamaa wengi, akamzungumza Ibn Taymiyyah, kisha akasema haya maneno: fahadha al-imamu al-jalilu al-ajib sheikh al-ulama al-kibar Ibn Taymiyyah min alladhina atharu al-ilma ala az-ziwaj. Ndo huyu Ibn Taymiyyah ni katika ulama wakubwa kabisa wa maajabu, bali ni shehe wa ulama wakubwa wakubwa, ni katika watu walitanguliza elimu kuliko kuoa. Fawailun liman amiya an hadha libalighi hasadihi wa ihtiraqi kabidihi, ole wake yule ambaye alikuwa amekuwa kipofu kwa hili jambo kwa sababu ya husda yake kubwa na kwa sababu ya maini yake kuungua kwa chuki. Abu Ghudda yeye katika rai zake anaona kama mtu anaweza kuacha kuoa kwa sababu ya elimu, lakini ulama wengi wakatofautiana naye, wakaambia hapana, haikubaliki. Mtume anasema raghiba an sunnati, ule mtu alikuja akamwambia Mtume anataka kuacha kuoa kwa sababu ya ibada na uchamungu. Mtume alimwambiaje? Man raghiba an sunnati falaysa minni, atakayeacha sunna yangu hayupo pamoja nami. Kwa hiyo haijuzu kuacha kuoa kwa sababu eti ya elimu, eti kwa sababu ya ibada. Sasa mnasemaje kuhusu Ibn Taymiyyah? Ibn Taymiyyah na kujibuni anasema Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abi Salam ibn Taymiyyah yukna bi Abi al-Abbas wa lam yatazawwaj wa lam yatrukhu min bab ar-rahbaniyya walakinahu wallahu a'lam kana mashghulan bil jihad al-ilmi ma qillati ash-shahwa. Anasema Ibn Taymiyyah kuoa hakuiacha kwa njia ile ya upadri ya baadhi ya masufi wanaacha kuoa kwa sababu ya ibada, lakini inapodhihirika na Allah anajua zaidi, alikuwa kwenye jihadi ya elimu, yaani sio ile elimu tu ya kuwa msikitini, ya kuwa kwenye madarasa. Jihadi yake ya elimu alikuwa ni jela, yaani mara nyingi sana iko jela. Huyo mwanamke atakayemvumilia mume wake kila siku kwa jela, mwanamke gani? Ha? Pamoja na uchache wa shahwa, alikuwa ni mchache wa matamanio. Wa illa law kana qawiya shahwa latazawwaj, na angelikuwa ni mwenye matamanio mengi, matamanifu mengi, angeoa shekhe. Kwa ila angepeleka matamanio yake wapi? Walaysa kama yadda'i muzawwiruna anna lahu waladan madfuna ila janibihi fi Dimashq fa innahu ghayru sahih qat'an, si kama jinsi wanavyodai wenye kudai kwamba eti alizaaga bana, wanamsemea uongo na mtoto wake amezikwa pembezoni mwake jirani yake huko Dimashq. Waongo tu hawa watu wa kupenda kutembelea makaburi na kufanya mambo yasiyofaa. Kayasema hayo Ibn Uthaymeen kwenye Al-Qawl Al-Mufid ala kitabu Tauhid, juzuu ya kwanza karatasi ya 545. Qala Umar ibn Ali al-Bazzar tilmidhuhu, mwanafunzi wake mwingine anahakikisha hili. Hayo yote ni dalili za kuonyesha kama Ibn Taymiyyah alikuwa hakuoa. Laqad ittafaqa kullu man raa Ibn Taymiyyah, Khususan man atala mulazamatah annahu ma raa mithlahu fi zuhdi fi dunya, kila mtu ambaye ameishi na Ibn Taymiyyah, hasa hasa aliyeishi naye siku nyingi, hawatofautiani kwamba hakuwahi kumuona mfano wake katika kuipa nyongo dunia na kuitupilia. Hatta laqad sara dhalika mashhuran bihaithu qad istaqarra fi qalbi alqarib walbaid, hilo limejulikana wakati wao na mtu ambaye wa karibu anajua mtu amekuipa nyongo dunia Ibn Taymiyyah. Min kulli man samia bisifati ala wajhihi, kwa watu waliomsikia Ibn Taymiyyah vizuri wanajua kama hakuna mfano wake. Bal law suila hamay min ahli baladin ba'id man kana azhad ahli hadha al-asr wa akmalahum fi rafdi ad-dunya wa akhrasahum ala talab al-akhirah laqala ma sami'tu bimithli Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Bali akiulizwa hata mtu wa kawaida kawaida, mashehe wanajuanaga wao kwa wao. Sasa Ibn Taymiyyah imekuwa imezagaa na mtu wa kawaida anamjua zuhudi yake. Ukimuuliza mtu wa kawaida, nani katika huu wakati wetu anaipa nyongo dunia na ni mkamilifu katika hilo na kuichukia dunia na kutaka akhira sana, atakwambia ni Ibn Taymiyyah, na mtu wa kawaida. Wama ishtahara lahu dhalika illa limubalaghatihi fihi ma tashihi niyya, na mpaka azagae katika hii hali ni kwa sababu alikuwa alizidisha na alikuwa na nia nzuri. Anafanya hivyo sio kwa sababu ya sifa. Mara nyingi mtu anajulikanaga kwa nia nzuri. Wa illa faman ra'ayna min alulamai qana'a min ad-dunya bimithli huwa minha au radiya bimithli halatihi allati kana alayha. Anasema tukuwahi kumwona alim ambaye ameridhia hali jinsi alivyoiridhia hali yake Ibn Taymiyyah. Lam yusma annahu raghiba fi zawjatin hasna. Au ni mwanafunzi wake Umar bin Ali al-Bazzar, mwanafunzi wake tena mulazimu, alikuwa sio ni mwanafunzi ambaye kuna wakati mnaonana, wakati hamuonani. Kuna yule mwanafunzi anaonana mwalimu wake mpaka na wakati wa kulala ndo anamuacha, kama Abubakar Siddiq na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anakuambia Abubakar Siddiq alikuwa anatoka ndani kwa Mtume, pale Mtume anamwambia nataka kulala, ndo anatoka. Yaani alikuwa anamlazimu Mtume wakati wote, ndo mara nyingi anaikaa kwa Mtume mpaka anasahau familia yake Abubakar Siddiq. Pale akiona Mtume ashaongea kila kitu na Mtume hapa sasa anasikia anataka kulala, ndo anasimama. Sasa Umar ibn Ali al-Bazzar ni katika wanafunzi wa Ibn Taymiyyah walikuwa naye sana. Anakwambia sikuwahi kumsikia anazungumzia wanawake wazuri. Mara nyingi yule mtu unakuwa naye mara nyingi kuna wakati wa mapumziko wa kuchoka, utakaa naye unaweza kuzungumzia, nitafutie mwanamke mzuri nioe. Anasema hilo halikuwahi kutoka kwa Ibn Taymiyyah, wala dara wasi'a jamila, wala basi nyumba, anataka tafute kinyumba kizuri, hiyo anataka nipate kinyumba na mimi niwe na parcele. Leo tunapigania parcele je, eh? Mtu yuko na nyumba 10, eh? Mtu yuko na nyumba 5, au mtu yuko Ulaya ameshindwa kwenda hija, ameshanunua parcele na nyumba yake bana, anasema ile ni kila ile passion ndo naenda kupumzikia pale. Kumbe ajua anabakiza siku ndogo sana ajipia hata pia kwenye pensio. La maajabu na wale wa elimu, siku hizi tunakuwa tunakimbizana kwenye manyumba, tunashindana. Shemisha msikia mtu anaambia mimi nawashinda pesa, nawashinda pesa. Na mwingine anasema mimi ndo shehe wa kwanza kwa pesa. Allahu akbar, ajibu ajibu. Anasema mwanafunzi wake, wala basati, wala iti kutamani mabustani, wala shadda ala dinar wala dirham, wala hakuwahi kupambana kugombana kwa sababu ya pesa. Wewe hawataki kulipa pesa yako, si utaenda kumfungisha. Wala raghiba fi dawabin wala thiyabin naima, wala raghiba fi dawab wala thiyab naima fakhira, wala hakuwahi kutamani kipandwa kizuri au basi nguo nguo nzuri. Mtu amesahau kula chakula, amekisahau. Huyo mwanamke utamletea, si atamsahau hiyo nguo, anapata wakati wa kuvaa nguo nzuri, hiyo nyumba nzuri, anapata wakati aje wa kuitengeneza. Wallahi unaweza ukalaumu kuona Ibn Taymiyyah katika hii hali. Wallahi sasa utasikia elimu yake na sasa utasikia mapambano yake na watu wa falsafa na watu wa bid'a na jinsi alivyoangusha, utasema safi, alifanya vizuri kwa kuwa busy ili tufaidike sisi. Allah analeta katika huyu ulimwengu watu ili wengine wafaidike. Wala zahama fi talabi riasati, hawakuwahi kumuona anapambana kwa sababu ya uongozi. Sisi tupigania uongozi shehe, yaani unamwekea mtu bifu kwa sababu ya uongozi. Wala ru'ya sa'iyan fi tahsili almubahati ma anna almuluka walumara watujara walkubara kanu tawa amrihi, wala hawakuwahi kumuona anatamani vitu vya halali vitamu vitamu vizuri, pamoja na kuwa viongozi, wafalme, wafanyabiashara wakubwa wakubwa, matajiri walikuwa akiamrisha tu wako tayari. Yaani ingewaamrisha watu wengine hata kuoa, wangemletea hasnawat, wangemletea wanawake viangaraa, wanawake wazuri wazuri, wangemletea majumba vipandwa, wangemletea nguo mazuri mazuri, wangempa mapesa, lakini hakuna hata siku moja aliwahi kuambia. Khadiina liqaulihi wa fi'li, wote walikuwa tamani waombe, atawaomba sasa na wenyewe si wajimpie mpaka waombe. Ehe, walikuwa nampa shehe anakataa, si utasikia huko mbele nini, yuko bize na ubize wake utaielewa. Mimi nikisoma vitabu vya Ibn Taymiyyah kuna wakati natafuta masala siyapati, nayapata kwa Ibn Taymiyyah. Nafika naona kwa nini Ibn Taymiyyah Allah alimfanya awe bize na dunia ili tufaidike sisi. Waqala aidan, anaendelea mwanafunzi wake akisema, kana al-Imamu Ibn Taymiyyah ma shiddati tarkihi lidunya wa rafdihi laha wa faqrihi fiha wa taqallulihi minha mu'thiran bima asahu yajiduhu minha qalilan kana au kathira. Pamoja na kuwa alikuwa na dunia, amekuwa ameipa talaka, ameikataa, alikuwa ni fakiri pia, alikuwa ni mchache wa dunia, lakini alikuwa anamtanguliza mtu mwingine kwa kile kidogo atachokipata au kingi. Faqad kana yatasaddaqu hatta idha lam yajid shay'an nazaa ba'da thiyabihi almuhtaj ilayhi fayasilu bihi alfaqir. Ya subhanallah, hao ni ulama rabbaniyun. Shay alikuwa akija mtu kumuomba, anajitahidi kumpa katika vidogo ambavyo viko ndani kwake. Kama kupata, anachukua nguo yake, labda wamemletea nguo nzuri ya kuiona, anajivalia tu, anasoma, anavua ile nguo, anampa ule fakiri, ndio kaihusishe ule, yeye anaendelea anasoma. Subhanallah, ulikuwa akimletea chakula hakimalizi, mkate anaukata katikati, atampa fakiri. Ameletea mikate miwili, hata kula yote miwili, anaacha mmoja, fakiri anampa mmoja, kwa hali pekee yake. Fakiri atakuja kundaniana wakati wanaotafuta, au labda kila msikitini. Ulimwengu wetu wa leo sasa, dunia nas, ulimwengu wetu wa leo, mtu kwenye akaunti anajaza, anapigiwa simu Afrika, analiliwa, ato anajifanya asikia, anajifanya mpungufu, hajui, anajifanya amesahau. Sikilizeni, sikizeni ulama watafuta akhira hao. Qala anhu Aldhahabi, nashaa Ibn Taymiya fi tasawun tam wa afafin wa taabud wa iqtisadin fi lmalbas walmaakal. Ameishi Ibn Taymiya kwa kujilinda kuliotimia, kujilinda na maasi, amekuwa ametosheka mwenye kufanya ibada, na alikuwa kivazi chake na chakula chake ni cha kawaida tu.
sio kivazi cha kuzingua au chakula kitamu sana, mleteeni sawa. Huyo ni Ibn Taymiyyah na familia yake. Ama elimu yake, elimu yake inabidi tuikali tuizungumze kweli, hatutaimaliza katika hii darsa, lakini tutazungumza machache kwa dakika zilizobaki. Ilmuhu wa thanau ulamai alayhi, elimu yake na namnavyo ulama walivyo msifu Ibn Taymiyyah ni nani. Umesikia juhudi yake ya kutafuta elimu. Kwa hiyo ukisikia elimu yake usishangae, usishangae. Qala Dhahabi wa kana shaykhuna min buhuri al-ilm wa min al-adhkiyai al-ma'dudin والزهاد الأفراد والشجعان الكبار والكرماء الأجواد أثنى عليه الموافق والمخالف وسارت بتصانيفه الركبان. Shehe wetu Ibn Taymiyyah alikuwa katika bahari za elimu, tena alikuwa ni mtu mwenye kuelewa katika watu wachache waliojulikana. Alikuwa ni watu wenye kuipa nyongo dunia wa pekee, kuwa katika mashujaa wakubwa wakubwa, makarimu wenye kujimwagia pesa, kujitolea, wenye kumkubali na wenye wasiomkubali, wanamsifu wote. Vitabu vyake vimetembea ulimwenguni kote. Shehe ni watu wadogo sana ambao wamekubalika na wenye na maadui na rafiki. Mara nyingi atakukubali rafiki, lakini adui akikubali, wewe sio mtu wa kawaida. Ibn Taymiyyah, tutanukuu maneno ya baadhi ya watu ambao ni wagomvi wake, kama jinsi mtu atakavyosikia kisa Ibn Taymiyyah, mashehe ndio alimuua, mashehe wenzake ndio alimuua. Mtasikia huko mbele hao ambao walimuua walimkubali. Kwa nini? Utapata kisa. Qala anhu Dhahabi, bado tungaliki kwenye kipengele cha elimu yake, patakuja kipengele cha kujishusha kwake na kipengele cha mitihani yake na alivyokufa, ndio tutamalizia. Anasema Dhahabi, la takadu nafsuhu tashba min alilm. Ibn Taymiyyah tumemwona mtu ashibi elimu, hana repos, hana likizo elimu ya kusoma vitabu, wala turwa min mutalaa, nafsi yake ilikuwa haiondokewi na kiu cha kusoma, wala tamalu min alishtighal wala takilu min albahth, alikuwa hachoki kujishughulisha na elimu na haana uvivu wa kufanya bahth. Waqalla an yadkhula fi ilmin min alulumi fi babin min abwabihi illa wayuftahu lahu min dhalika albab abwab, ni mara kidogo sana kuingia kwenye elimu isipokuwa atafunguliwa na Allah. Anaingia kwenye elimu kwa huyu mlango, anafunguliwa na Allah milango mingi. Wayastadriku ashyaa fi dhalika alilm ala hudhaqi ahlihi, alikuwa akiingia kwenye elimu anawakosoa waliobobea kwenye ile elimu. Subhanallah. Qala al-allamatu Kamal ad-Din ibn Az-Zamalkani. Hii ni katika dalili za kuonyesha kama Ibn Taymiyyah alikuwa na elimu kwenye fani zote. Ni mara kidogo kumkutana alim yuko na elimu ya fani zote za dini, yeye Ibn Taymiyyah na za nje ya dini. Katika dini unakutana alim alibobea kwenye fiqh, sehemu nyingine kuna tatizo tatizo. Hasa kabobea kwenye hadithi, elimu zingine kuna tatizo. Anza kabobea kwenye mambo ya lugha, elimu zingine unasikia hajakazakaza amejigira. Lakini Ibn Taymiyyah kila fani ukimgusa ni bahari, moto unawaka. Tumsikie Ibnu Zamalkani ndo ameishi naye, anasema kana idha suila an fannin min alfunun dhanna arrai wassamiu annahu la yarifu ghaira dhalika alfann, alikuwa akiulizwa fani katika fani, atakavyokujibu utazani kama ndio fani yake, hajui nyingine, kwa sababu hiyo ndio dalili ya kumjua mtu fani yake. Ukitaka kujua fani ya mtu muulize, akiiboresha ndio fani yake. Sasa Ibn Taymiyyah ukiwa ukimuuliza kila fani unajua kama hii ndio ya kwake, muulize nyingine, sasa ya kwake ni ya wapi?
Wa hakama anna ahadan la ya'rifu mithlahu, yani tumehukumu wakati wake kwamba hakuna mtu wakati wetu sawa sawa na Ibn Taymiyyah kwa elimu. Wa kana alfuqahau min sairi tawaif idha jalasu ma'ahu istafadu fi sairi madhahibihim minhu ma lam yakun arafuhu qabla dhalika. Mafuqaha walikuwa wakikaa na Ibn Taymiyyah kuchukua faida kwake, alikuwa anawajuza kwenye madhehebu yao mambo ambayo hawayajua. Ibn Taymiyyah madhehebu yake ya kifiqh ni Hanbali, Ahmad bin Hanbal ndio imamu wake kwenye fiqh, lakini Mashafiia, watu wa Shafi wakija kuikaa naye anawaambia kwenye madhehebu ya Shafiia mambo yenye hawajui wao. Abu Hanifa kwenye madhehebu ya Hanafia, madhehebu ya Malikia wenye hawajui wao. Na kawaida mkiwa kwenye madhehebu mnasomaga vile vitabu vya madhehebu yenu tu, mnasoma vyote, mkimaliza hichi mnachukua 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 mnachukua. Sasa Ibn Taymiyyah yeye ameshasoma madhehebu yake akaimaliza na ya kwenu akaimaliza, mwe hamjasoma hata ya kwenu vitabu vingine. Wala yu'rafu annahu nadhara ahadan fanqata'a ma'ahu. Ibn Taymiyyah ni mtu alikuwa anapenda kwanza mijadala. Tutazungumzia fani za Ibn Taymiyyah moja moja inshallah. Katika fani ambayo Allah alikuwa alimpa mjadala, hakuwahi kukaa na mtu anafanya debate hivi akamshinda. Wala takallama fi ilmi min alulumi sawa kana min ulumi lshari au ghairiha illa faqa fihi ahlahu walmansubina ilayhi. Hakuwahi kuzungumza kwenye elimu katika elimu za kisheria na za nje ya kisheria. Umesikia, kwa elimu za sheria na za nje ya sheria, isipokuwa alikuwa anawashinda na wenye nazo. Aha, tupeni mfano hizo za nje ya sheria, acha haraka. Wa kanat lahu alyadu tula fi husni at-tasnif wa jawdati al-ibara, alikuwa na mkono mrefu katika kuandika vizuri na alikuwa na matamshi mazuri, na kitabu chake tunakisomaga Aqida wa Sita, mnasikiaga watartib wataqsim watabyin, na vitabu vyake alikuwa anavipanga vizuri sana. Allahu akbar, na alikuwa anabainisha vizuri sana. Waqala anhu aidan ijtamaat fihi shurutu lijtihad ala wajhiha, katika watu ambao tumeonaga wamekusanya mashehe ijtihada sharti zote wakajitahidi kwenye fani zote hii. Qala Ibn Uthaymeen rahimahullah, katika muasirin, katika watu wa leo hakumdiriki Ibn Taymiyyah. Anasema haya maneno tunanukuu kwake, lakini kwa maksudi kabisa, kwa sababu chini yake tutanukuu wale walioishi naye. Mshatuambia kama tukitaka kumjua mtu tunukuu wale walioishi naye. Naam, tumesema hivyo. Mbona hivi mnaacha Ibn Uthaymeen mnasema kwa mwaka 2000 2001? Kwa sababu maneno atayasema yatakuja sapoti yake chini kwa watu walioishi naye. Watu kwa sababu sisi tunapendekeza sana. Ona sisi kama mashehe wetu Burundi maskini, kuna wenye washa kufa, kuna wenye wako hai. Hatuandike tarehe za, watakujaga watu ambao hawakuwaona, watachafua tarehe zao. Ndugu zangu, tuwe na bidii katika haya mambo. Huenda sisi inshallah tukimalizaga hizi tarehe za mashehe zetu wakubwa za mashehe wa zamani, tuzungumze mashehe wa leo. Hasa sasa tuanzie mashehe wetu wa nyumbani, kama tuweza kumaliza kitabu chao, lakini kwenye hizi rekodi zinabakia inshallah. Waqala Ibn Uthaymeen, Ibn Uthaymeen anasema wa fi hadha albahth ay fi masail lughawiyya dalilun ala anna Sheikh Ibn Taymiyyah mutabahhirun fi alulum kulliha. Ibn Uthaymeen anasema eti Sheikh al-Islam alikuwa ni bahari kwenye elimu zote. Wa huwa kadhalika wa man qaraa kutubahu arafa anna ar-rajula mutabahhirun fi al-ulum, na mwenye akisoma vitabu vya Ibn Taymiyyah atagundua kama ni bahari kwenye elimu zote za Kiislamu na baadhi au chache zisizokuwa za Kiislamu. Waqala Ibn Uthaymeen aidan qala shaykhuna Muhammad ibn Abd al-Aziz al-Mutawwa ahadu talamidh shaykhina al-kabir Ibn Sa'd rahimahumullah. Ibn Uthaymeen mwanafunzi wa Ibn Sa'd yule maarufu tafsiri Sa'di, ndio alikuwa mwalimu wa Ibn Uthaymeen, ameathirika kwake. Palikuwa mwanafunzi ambaye ni mkubwa wa Ibn Sa'di, Ibn Mutawwa. Huyu akawa mwalimu pia wa Ibn Uthaymeen, kwa sababu mnapokuwa kwa shehe wenu mtakutana kuna wanafunzi washatangulia mbele, wale wanafunzi pia wanakuwa walimu zenu, nyie mko chini. Ndivyo jinsi elimu inapokuwa. Anasema walladhi akhadhna ala yadayhi awwala ilmina an inna ar-rajula qad ulina lahu al-ilm kama ulina al-hadidu li Dauda. Tulichogundua Ibn Taymiyyah Allah alimlainishiaga elimu kama jinsi alivyomlainishiaga Daudi chuma. Daudi chuma alikuwa ni fundi vyuma shehe, alikuwa hahitaji melezi, alikuwa hahitaji msumeno akukata chuma, alikuwa hahitaji bageti za moto ili kulainisha chuma. Alikuwa hahitaji zote, Allah imlainishia chuma. Na Ibn Taymiyyah jinsi inavyoonekana, Allah amemlainishiaga elimu. Ibn Uthaymeen anasema hadha sahih, aliyosema shekhe wetu Ibn Mutawwa ni sahihi. Fa Sheikh al-Islam rahimahullah indahu min al-ilmi shay' kathir, min al-ilmi shay' kathir. Sheikh al-Islam iko na elimu nyingi. Nasalullah tawfiq, tuombe Allah tuwafikishe. Kasema haya kwenye Sharh Iqtida as-Sirat al-Mustaqim, karatasi ya 55 mpaka 56. وقال أيضا قال شيخنا أعني محمد ابن عبد العزيز المطوع رحمه الله إن هذا الرجل يعتبر ما أعطاه الله من العلم من الكرامات لأنه فوق طاقة البشر. Elimu aliyopewa Ibn Taymiyyah ni katika mambo ambayo yako kinyume na ada, ni karama, kwa sababu ni kinyume na gisi Allah alivyoumba watu. Fa ahyanan yasrudu laka an dhahri qalbi 20 kitabu, anaweza kukwambia kwa hifdh vitabu 20. Qala hadha fi alkitabi alfulani walfulani walfulani, anakwambia hii kauli iko kwenye kitabu fulani, hii kwenye kitabu fulani, hii kwenye kitabu fulani, 20 min kutubi alfalasifa. Ingepata basi ni vitabu vya dini, vitabu vya wana wa falsafa. Anasoma vyote vitabu vya wana wa falsafa. Wa hadha shay'un ajib, anasema ni maajabu haya kwake. Kasema kwenye kitabu ambacho tumekitaja huko juu. Waqala Sheikh al-Hafidh Abu al-Fath ibn Sayyid an-Nas, haya maneno ya Ibn Uthaymeen na Ibn Mutawwi'. Mtu akasema Ibn Mutawwi', mtu akasema hawa kuishi nao. Sikiliza sasa watu walioishi nao wanasapoti haya. Ibn Sayyid an-Nas anasema kana Ibn Taymiyyah mimman adraka min al-ulumi hadha wa kana yastawibu as-sunan wal athar hifdha. Ibn Taymiyyah alikuwa amediriki elimu fungo likubwa, na ni katika watu kana kwamba ameeneza sunna zote na dalili zote na kuzihifadhi. In takallama fi tafsir fa huwa hamilu rayatihi, akizungumzia tafsiri ya Qur'an yeye ndio mwenye kubeba bendera yake. Au afta fi fiqh fa huwa mudriku ghayatihi, akizungumzia sasa kwenye fiqh yeye tutasema ndio alibeba malengo ya fiqh. Au dhakirun bil hadith fa huwa sahibu ilmi, akizungumza hadith, huyo ndio bwana hadithi. Wa dhu riwayatihi, utasema ndio alipokea hadithi. Au hadara bin nihal wal milal lam yura awsa min nahlatihi fi dhalik, akizungumzia kuhusu makundi ya Kiislamu, makundi ya bid'a na kadhalika, la utasema kama ndio mila yake. Wala arfa min dirayatihi, wala arfa min dirayatihi, hakuna mtu alikuwa wakati wake amefikia kiwango chake. Baraza fi kulli fannin ala abnai jinsihi, yaani kila fani aliwashinda wenye nayo. Subhanallah, watu wa hadithi anawashinda, watu wa fiqh anawashinda, watu wa tafsiri anawashinda, watu wa lugha anawashinda. Na hata wanasema tutatoa visa vya mfano wa kila elimu. Walam tara ainun man raahu mithlahu, jicho lenye limeona Ibn Taymiyyah halijawahi kuona mfano wake. Wala ra'at ainuhu mithla nafsi, yeye mwenyewe hajawahi kuiona nafsi mfano wa nafsi yake. Unajua shekhe, kuna wakati ukimsikia shekhe mwenzako anasema huyu ananishinda. Ukisikia mtu kisa anazungumza na maalumati, huyu ananishinda, huyu anamshinda. Sasa Ibn Taymiyyah hajawahi kumsikia mtu akana huyu ananishinda, na watu pia wenye elimu Ibn Taymiyyah hawajawahi kumuona mtu huyu anamshinda Ibn Taymiyyah. Subhana. Kana yatakallamu fi tafsir fayahduru majlisahu aljamu alghafir, alikuwa akizungumzia tafsiri, anakuja watu wengi sana, yaani darasa zake walikuwa wanajaa watu wanamwaika, watu hawaimeji. Na hii ni dalili ya kabuli ya sheikh. Watu wanapokuja wengi kwenye darasa lako ni dalili ya, ni katika dalili ya kwamba Allah amekukubalia, ni katika dalili ya elimu yako.
Haina maana kama watu hawaji wengi kwenye darasa yako ndio uache darasa, haina maana hiyo. Lakini hii ni moja katika dalili. Anza kwa watu wakuridhia, lakini Allah hakuridhia chama cha Dhahabi waliposema kama eti Ibn Jauzi hawamridhii watu, wakasema ikiwa Allah amemridhia hatuhitaji watu wamridhie. Al-Imam Dhahabi akiendelea akiweka wazi kabisa kama Ibn Taymiyyah alikuwa ni bahari kwenye fani zote. Anasema Sheikhuna al-Imam Taqiyuddin Ibn Taymiyyah Sheikh al-Islam, ni shehe wetu mcha Mungu wa huyu wa dini. Ibn Taymiyyah shehe wa Uislamu, fardu zamani, ni wa pekee wakati wetu, bahrul ulum, bahari ya elimu, Taqiyuddin mcha Mungu wa dini. Qaraa al-Quran wal fiqh, amesoma Quran na fiqh, wa nadhara wastatal, akafanya debate nyingi huku akitoa dalili. Wa huwa duna albulugh, hapo bado hajabaligh hata. Baraa fi lilmi watafsiri, amebobea kwenye elimu na tafsiri. Wa afta wa darasa wa lahu nahwu al-20 sana, ametoa fatwa akisomesha bado angaliki mtoto miaka 20. Wasannafa tasanif, kaandika vitabu vingi. Wasara min akabiri ulamai fi hayati shuyukhihi, alikuwa katika ulama wakubwa bado angaliki mashehi wake hai. Ni mara kidogo sana shehe. Ukimwonaga shehe ameshakuwa shehe bado walimu zake wangaliki hai, huyo kabisa ni mwerevu. Kama mara nyingi walimu zako ndio akifa ndio unaona ewa na huyu ndio unaonekana na wewe shehe mkubwa, lakini bado walimu zako wangaliki hai, watu wanakurudilia wewe, watu wanakushikilia kwa shehe mkubwa. Ile jambo sio la kawaida. Dhahabi anaendelea anasema walahu almusannafatu alkibar allati sarat biha rukbana, vitabu vikubwa vikubwa watu walifunga safari kuvitafuta. Wallah, hata sisi vitabu vya Ibn Taymiyyah tunatuma watu wakifunga safari kwenda umra na hija, tunawaambia tuleteeni jamani, wakienda kutafuta elimu sehemu tofauti. Vitabu vya Ibn Taymiyyah msitusahau, tunawaandikia baadhi yao wanatutimizia, walillahi alhamd. Walaalla tasanifuhu fi hadha alwaqt takunu 4000 karasi wa akthar, na vitabu vyake ni vikubwa vikubwa, vishafika maelfu 40,000 na ziada. Wafasara kitab Allah muda sinina min sadrihi fi ayami aljumaa, alikuwa yeye akifasiri Qur'ani wakati wa Ijumaa, yani zile darasa za Ijumaa watu wamekusanyika, anafasiri kwa kichwa, hana kitabu mkononi. Na hili limeletea fitna kama mtakavyosikia mbele, wakasema kama anajionyesha yuko na maria, atakuonyesha yuko na elimu kubwa, na hii ndio hali. Mara nyingi kuwa na elimu kubwa watu wanaona unajionyesha, kumbe haujionyesha, hata kuonyesha kama ana shida wenzake. Sasa ndio alimu wako, yeye ndio shehe. Sasa wengine sio shehe, acha hivyo. Wakana yatawaqadu zakaan, alikuwa na ufahamu na waka wasamahatuhu min alhadithi kathira, amesikia hadithi sana, amekaa kwenye madarasa mengi. Wa shuyukhu akthar min mi'atay shaykh, ana mashehe zaidi ya 200. Tusema kwamba katika dalili ya mtu kuwa shehe, kuwa na mashehe wengi, kuwa na walimu wengi. Shehe mwenye ana walimu huyo sio shehe, sawa. Wa maarifatuhu bitafsiri ilaiha almuntaha, ama tafsiri ya Qur'an anaijua, ndo mwisho wa batoto. Wa hifdhu lilhadithi wa rijaluhu wa sihhatihi wa saqimihi fama yulhaqu fihi, kuhifadhi hadithi na kujua kama hii ni sahihi na hii ni dhaifu na kuwajua waliopokeza hadithi, hakuna mtu anaweza kusubutu kuingia kwenye anga lake. Wa amma naqluhu lilfiqhi wa madhahibi as-sahaba wat-tabi'ina fadlan an al-madhahib al-arba'a falaysa fihi nadhir. Ama kujua madhehebu ya fiqhi, yani kwenye fiqhi madhehebu ya maswahaba, kauli za maswahaba kwenye fiqhi na matabi'in wanafunzi wao, na acha sasa madhehebu za wale ulama wanne Abu Hanifa na Malik na Shafi na Ahmad, hana mfano katika hiyo point. Wa amma ma'rifatu bil milal wan nihal wal usul wal kalam fala a'lamu lahu fiha nadhiran. Huwa Dhahabi ndio anasema mambo ya kujua madhehebu za Kiislamu, yani zile kundi kundi za Kiislamu na aqida, tunasoma kitabu chake cha aqida, na watu wa falsafa, watu wenye kupinga, watu wa logic, sijui mfano wake katika hiyo elimu.
Wayadri jumlatan salihatan min al-lugha wa arabiyatuhu qawiyatun jidda, na anajua Kiarabu, Kiarabu chake ni kizuri, kina nguvu. Mmeona kwamba alama za shehe kujua Kiarabu. Wa maarifatu bitarikhi wasiyar faajabun ajib. Ama sasa kujua kwake tarehe na sira ni maajabu wallah. Wa amma shajaatuhu wa jihaduhu wa iqdamuhu fa amrun yatajawazu alwasf. Ama ushujaa wake, ameingia kwenye jihadi shehe, kuwa mbele mbele, hatuwezi kumsifia. Wayafuqu an-naht wa huwa ahadu al-ajwad al-askhiya alladhina yudrabu bihim al-mathal wa fihi zuhdun wa qana'atun bil yasir fi al-ma'kal wal mashrab. Alikuwa anaipa nyongo dunia, alikuwa anatosheka na kidogo katika kula na katika kunywa. Katika sauti nimesikia Ibn Uthaymeen kwenye YouTube anamsifia Sheikh al-Islam, anasema qad a'tahu Allahu ta'ala min al-ulum al-'azima al-wasi'a fi kulli fan. Allah alimpaga Ibn Taymiyyah elimu kubwa kwenye kila fani, elimu pana, wa fahman thaqiban wa quwwatan fi al-mujadala, na alikuwa na fahamu ya maajabu kabisa na nguvu kabisa ya kujadiliana. Mashehe inabidi kujadiliana, sababu kujadiliana kuna wakati unapata elimu, lakini usilikithiri sana, usi mtu mwenye kupenda kujadili jadili sana, yaani kujadili ni panapokuwa panahitajika. Wala ahadun yastati an yujadilahu fi shay abadan, ma qama lahu ahadun hatta, yani hakuna mtu alikuwa anaweza kujadiliana naye. Tutaleta mifano ya majadiliano yake ambayo yamemletea matatizo mpaka akafungwa, akauliwa, akatukanwa. Tutaleta baadhi ya madiba yake, utafaidika sana. Subhanahu subhanahu. Acha tulete mifano ya hizi fani zote ili watu waseme hamna mzidishia mawahabi bwe mataimia mnampenda Ibn Taymiyyah, ndio maana Muhammad bin Abdul Wahhab aligombana wenzake akavunja makaburi hapo Maka na Madina kwa sababu Ibn Taymiyyah. Mnamzidishia. Ngoja tukutolee mifano kwenye vitabu vya wakati wake, ndio tunakunukulia. Tukinukuu vitabu vya baada yake ni istishhadan walaysa ihtijajan, yani maana tunasegamiza, sio kuchukua hoja. Leo tutazungumzia mfano tu mmoja, Ibn Taymiyyah al-Lughawi. Lugha ya Kiarabu alikuwa ni hodari kwayo, hana mfano. Kisha siku nyingine tutazungumzia fiqhi yake, hadithi yake. Alikuwa ni mwanafiki, alikuwa ni mwanahadithi, mwana aqida na falsafa, mijadala yake. Kisha tufike tunamalizia huko maneno ya ulama jinsi walivyoendelea kimsifu na jinsi alivyokuwa anajishusha na fitna zake na kufungwa kwake na kufa kwake. Ibn Taymiyyah al-Lughawi. Qala Ibn Uthaymeen rahimahullah. Ibn Uthaymeen anasema waqad bahatha Ibn al-Qayyim rahimahullah fi kitabihi Bada'i al-Fawaid wa huwa kitabun qayyim yasluhu li talib al-ilm bahth an as-sirri fi madaha na hamida. Ibn Qayyim huyu mwanafunzi mulazimu, amemlazimu Ibn Taymiyyah, bali amejulikana Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim kwa mwalimu wake Ibn Taymiyyah. Nakumbuka neno la Ibn Hajar amesema Ibn Taymiyyah angekuwa ana mwanafunzi isipokuwa Ibn Qayyim ingekuwa inatosha kuonyesha elimu yake, lakini ana makubwa mengi, ana makubwa mengi. Ibn Qayyim ambaye ameishi naye Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake kizuri kweli kitwacho Badai'ul Fawaid, Ibn Taymiyyah anasema hichi kitabu mwanafunzi wa elimu asikikose. Alhamdulillah, niko nacho ndani kwangu, alhamdulillah, sijajaliwa tu kukisoma chote. Alifanya baadhi ya masala ya kilugha. Kuna maneno mawili kwenye lugha ya Kiarabu, madaha na hamida. Haya maneno maana yake ni kusifia. Wa atnaba fi dhalika wa atala thumma qala, akazungumza maneno faida ya kilugha Ibn Qayyim akarefusha, kisha akasema wa kana shaykhuna rahimahullah yaqsudu Ibn Taymiyyah idha takallama fi hadha ata bil ajab al ujab. Ibn Taymiyyah alikuwa akizungumzia lugha ya Kiarabu, alikuwa analeta maajabu, alikuwa anazungumza maajabu, tunaishiwa si yote, walakinahu kama qil. Lakini sasa kwa nini hakujulikana kwa ulama wa lugha? Ni kama jinsi mshairi alivyosema akasema, Taallaqa albarqu najdiyan faqultu lahu ilayka anni fa inni anka mashghulu. Nimejiliwa na mvua na rado ya nchi fulani Najd, nikaiambia nimeshughulika, sina, niko bize na wewe. Yani maana yake kwamba anasema hivi lugha ya Kiarabu, mimi niko bize na wewe. Ningeingia katika lugha ya Kiarabu ningekuwa hodari, ningewashinda wenye nayo, lakini mimi bimadha bima huwa ahamu min muqaraati alfalasifa walmanatiq walmutakallimin wa ghairihim, niko napambana na watu wa falsafa, maana wamebomoa hii dini ya Allah, na watu wa logic na watu wa kutumia akili zao bila dalili, kwa sababu wakati wake Ibn Taymiyyah ndio walikuwa walijaa wengi. Kama hata leo mnasikia wanamtia dosari Ibn Taymiyyah, wanamtia dosari Muhammad ibn Wahhab. Sababu kubwa nchi ya Saudia inatolea dosari, sababu kubwa hao wenyewe wanafanya hivyo ni watu wanatanguliza akili mbele ya dalili. Falan yanshaghila bibahthin fi mas'alati min masail nahw, akaona siwezi nikajishughulisha na nahwi na lugha na mpaka watu wanabomoa dini ya Allah tabaraka wataala. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah taala, anasema Ibn Taymiyyah Sheikh al-Islam, tutatoa mfano kabisa kisa cha mwisho tuangue nayo cha Ibn Taymiyyah kuhusu lugha yake. Kana aliman bin-nahwi wal-arabiyya was-sarfi wal-balagha, alikuwa ni alim wa lugha ya Kiarabu, nahwi, sarf na balagha. Wa fi yawmin min al-ayyam qadim Masr, kaingia Masri. Masri, Egypti, mpaka leo ni nchi ambayo maashaira ni wengi sana na masufi, na kuanzia huko wakati wa zamani walikuwa ni wengi. Walimuuzi sana Ibn Taymiyyah alipokuwa akiingia Masri. Alipoingia Masri, wakana fiha Abu Hayyan al-Lughawi al-mashhur al-mufassir min al-ulama al-kibar fi hadha al-bab. Walikuwa ulama wengi Masri wa lugha, akiwepo Abu Hayyan. Huu Abu Hayyan kutoka Uislamu ni alim, amebobea yeye kwenye lugha. Elimu zingine msimtafute, lakini lugha ndipo alipobobea. Tena alikuwa ni mwana wa tafsiri mkubwa katika ulama wakubwa wa lugha, sahibu tafsiri adhim. Iko na kitabu chake kingine kizuri sana kiitwacho Al-Bahru Al-Muhit katika tafsiri, amebobea sana kwenye masala ya lugha humo. Wa kana yuhibbu Ibn Taymiyyah hubban shadida wa yamdahu, ni katika watu walimpenda Ibn Taymiyyah hata hajamuona, alikuwa anampenda na yeye ni katika ulama wakubwa, alikuwa anampenda Ibn Taymiyyah sana, msifu. Walahu fi dhalika qasida asma minha qawlu, iko hata na mashairi alimuimbiaga Ibn Taymiyyah marefu tu tuyakate, akaimba akasema: qama Ibn Taymiyyah fi nasri shari'atina maqama sayyidi Taymin idh asat mudaru wa adhhara alhaq idh atharuhu indasarat wa akhmada ash-sharra idh tarat lahu shararu kunna nuhaddithu an habr yaji'a biha an habbin yaji'u biha anta al-imamu alladhi qad kana yuntadharu. Anaimba mashairi akimsikia Ibn Taymiyyah, anasema Ibn Taymiyyah amenusuru sheria yetu kama gisi mtukufu wa kabila la Taim alivyonusuru sheria walipoasi watu wa Mudhar. Mtukufu hapa ni Abubakar Siddiq. Wakati mtume alipokufa sallallahu alaihi wasallam, watu wameritadi, wengine wakadai utume kama wakina Musailima huko katika kabila la Mudhar. Musailima Kadhab akadai utume. Abubakar akasimama kidete akawapiga vita watu wakarudi kwenye dini ya Kiislamu. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema kana kwamba hili shairi anakusudia kwamba ai annahu qama fi mihnati alislam wal bid'a maqama Abi Bakr fi yawmi ridda. Ibn Taymiyyah wakati bid'a ilipodhihirika na watu wa bid'a kuwapa mitihani watu wa sunna, amesimama kidete, akakubali kutukanwa, akakubali kufungwa kwa sababu ya kunusuru sunna, kama jinsi Abu Bakr Siddiq amesimama kutetea Uislamu na kupambana watu wenye kuritadi na hata watu waliokuwa wanakataa kutoa zaka, ingawa maswahaba wengi wametofautiana naye, maswahaba karibu wengi sana, hata Umar akakuwa miongoni mwao, akamwambia Abubakar, unawaua watu wanakataa kutoa zaka, ni Waislamu wenzetu. Abubakar akamkatalia vikali sana Umar. Almuhim, huyu Abu Hayyan alikuwa anampenda Ibn Taymiyyah sana. Alipofika Masri akaja kumuona kipenzi chake.
Wakawa wamekaa baada ya Ibn TAYMIYYA kutoa mawaidha na nini, wamekaa pale mashehe wakikaa wanajadiliana masala ya elimu, akawa ameleta masala ya nahwi, sababu yeye ndo amebobea hapo, anaongea na IBN TAYMIYYA masala ya nahwi, sababu amebobea hapo, akaja kukutana IBN TAYMIYYA kwenye nahwi, kumbe na yeye kidogo, wakatofautiana kwenye masala fulani. IBN TAYMIYYA faqata'ahu IBN TAYMIYYA fiha wa alzamahu alhujja. IBN TAYMIYYA akampa dalili na hoja mpaka Abu Hayyan akabaki kimya. Qala hadha ghalat, akaambia ni kosa hilo, laisa hadha min kalami al-arab, hilo neno umesema si neno la Waarabu, umekosea hayo maneno, sio maneno ya Waarabu. Faqala lahu kaif, qala na'am, akaambia aje, mimi katika ulama wa lugha. Akaambia hilo japo kwa katika ulama wa lugha hilo neno unasema si lugha ya Kiarabu, umekosea. Lugha ya Kiarabu hata wenyewe naona ikoseaga sheikh. Qala hadha Sibawayh imamu an-nahawiyyin dhakara hadha fi kitabi, akaambia bwana Sibawayh, Sibawayh ni mmoja katika ulama wa lugha wakubwa, anasema hili neno amelisema. Faqala Sheikh al-Islam hal Sibawayh nabiy nahwu? Sheikh al-Islam akamwambia sasa Sibawayh ni nabii, nabii ndio wakoseaji, ni nabii wa lugha ya Kiarabu. Yajibu alaina an natabi'ahu, yani maana kila kitu cha Sibawayh akisema lazima tumfuate. Hal huwa nabiyu an-nahw arsalahu Allah bihi, je, ni nabii wa lugha ya Kiarabu wa nahwi Allah alimtuma kwayo? Akafikara mwambia hata yakuna masuman, yani maanake yeye akoseaji Sibawayh akoseaji, maanake tumfuate kila kitu asemacho. Akamwambia Sibawayh akhtaa fi kitabihi fi akthar min 80 mawdi'a la ta'lamuha la anta wala Sibawayh, kwa sababu Abu Hayyan alikuwa anampenda Sibawayh sana. Hapa kuna faida kama nataka kutoa sasa hivi. IBN TAYMIYYA akamuongezea min ash-shi'r baita, akamwambia huyo Sibawayh wako huyo sasa amekosea kwenye kitabu chake hicho alichokiandika cha unakiamini wewe makosa 80, wewe huyajui, hata Sibawayh mwenyewe alikufa hayajui. Subhanallah, Sibawayh inda an-nahwiyin, Ibn Uthaymeen anasema subhanallah, Sibawayh inda an-nahwiyin mithlu al-Bukhari inda ahli al-hadith. Huyu Sibawayh watu wa Kiislamu, kama nataka kumjua kwa kifupi, kwa watu wa lugha wanamshikilia kama Bukhari kwa watu wa hadithi. Faajiba Abu Hayyan, Abu Hayyan akashangaa, kaifa yakulu hadha al-kalam, anasema aje kuhusu, anasema maneno kama haya kwa Sibawayh. Yani akamshika kama IBN TAYMIYYA hana adabu au anajivuna kielimu. Hii inatokeaga mara nyingi. Kuna wakati unaweza ukajadiliana na shehe mwenzako ukampa dalili nyingi akakushangaa na akakasirika. Sasa wewe haki iko wewe ndio uko na haki tu kila siku. Hizi dalili hizi zinaeleweka. Hii inatokeaga hata sisi ishatokea kwenye baadhi ya masaili fulani. Maana alhamdulillah tunapo hizi darasa zetu watu wazitahidi kunukuu kila kaneno kwa faida tunanukuu. Sasa mara nyingi watu huwa hawanukuu, watu wako busy. Sasa unapoongea na mtu ukimfunulia kila akisema kaneno afunua funua, ule mtu kama iko na ushabiki kwenye jambo fulani, kuna wakati anakutupia neno kama hili. Sasa ikaonekana kwamba Abu Hayyan alikuwa na ushabiki fulani kwa Sibawayh, thumma dhahaba anhu, akawa amekasirika, akatoka akajendea zake. Faanshaa qasida yadhumuhu, yale mashairi amekuwa ametengeneza ya kumsifu IBN TAYMIYYA, akatengeneza mashairi ya kumtukana. Subhanallah, subhanallah. Hao ni mashehe shekhe, na mashehe kuna wakati wanaingiliwa na ubinadamu shekhe. Sio kila neno la shekhe ni hoja, sio kila shekhe akisema unakaza tu unaweka picha ya mtu mwingine unarusha, sasa fitna. Waliyadhu billah. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema Allah tukinge na kupata hawa. Bil amsi yamda'uhu wal ana yadhummu. Katika dalili za mtu mwenye kufuata matamanio ni pale penye utakutana mtu leo anakusifu, kesho anakutusi. Wewe jana sikuwa msifu wewe. Na amejerejea, mchunguzeni vizuri, anza kuwa matamanio ndio yanampeleka. Waqala Ibn Hajar, Ibn Hajar anasema وذكر IBN TAYMIYYA في تفسيره البحر بكل سوء وكذلك في مختصره النهر. Ukirudi kitabu cha Ibn Hajar kiitwacho Al-Bahr al-Muhit, alimtusi sana Ibn Taymiyyah, kamtukana sana, na kwenye kitabu chake kiitwacho An-Nahw. Nini tatizo tu la Ibn Taymiyyah kumwambia huyo shehe wako Sibawaihi na wewe kuna sehemu amekosea sehemu 80, yeye hajui, amekufa hajui, wewe mwenyewe hujui kama ni makosa. Mnakumbuka darasa la kwanza tuliposema Ibn Taymiyyah amebobea, inaweza kuwa ni hili, tukasema kwamba katika vitabu vimemsaidia kujua lugha, kitabu cha Sibawaihi. Hichi kitabu kimemsaidia kujua lugha, akabobea, akajua na akakikosoa. Ni mtu wa kawaida huyo. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allahu akbar. Ni hatari sana kwa Waislamu. Kuna waja wa Allah, Allah yawaruzuku. Nasalullah tawfiq, tunaomba Allah tawfiq. Hapa napata faida watu wa Waislamu. Chukua hizi faida kadhaa. Faida ya kwanza ni kwamba jitahidi mtu akikuuzi, kama ni mtu wako wa karibu, usibadiliki wowote kumtukana. Wa idha alhabibu ata bidhanbin wahidin faladayhi alfu yadin tashfau, kipenzi chako kikikosea, kumbuka mazuri elfu. Katika akhlaqi njema ni ule mtu ambaye havuti mazuri mengi kwa kosa ni moja. Na katika akhlaq mbaya ambazo Mtume swalla salam aliwatia dosari wanawake ni yule mtu ambaye akikuona na baya moja anasahau mazuri yote. Hiyo ni faida. Na faida nyingine watakuwa Waislamu, mashehe na wenyewe ni binadamu, wanapotukanana usikurupuki. Na faida nyingine nyeti, wabiha akhtim, na namalizia faida. Adh-Dhahabi alimsifu Ibn Taymiyyah, itakuja mbele, akasema Ibn Taymiyyah alikuwa na hasira na alikuwa hakujaliwa na Allah kwenda na watu kwa hikma, alikuwa anajitengenezea maadui. Yeye mwenye kumpenda na mwenye kumchukia kwake ni sawasawa anapotaka kutengenezea hoja. Unajua, unapoongea na mtu anakupenda na mtu adui yako kwa tofauti. Mtu mwenye anakupenda kuna uslubu mzuri wa kumbembeleza, wa kwenda naye vizuri, japokuwa amekukhalifu. Lakini mtu wa adui, unajua huyu ni adui yangu, kuna uslubu mwingine. Ibn Taymiyyah kwa sababu umpende, simpende utajichwa, atakwambia maneno makali. Si unaona maneno makali hapa? Adh-Dhahabi anakwambia kama si hii tabia ya Ibn Taymiyyah, angekuwa ni neno la mujma, ingekuwa watu wote wangekubaliana kwamba hamna mfano wake katika ulama. Lakini kama utasikia kuna watu wanampinga Ibn Taymiyyah na wanamchukia, wanamtukana, bali tutanukuu wenye wanambidiisha, wanasema ni mtu wa bid'a ya Allah, subhanallah. Tutachukua hilo ni kwa sababu ya alikuwa na ukali kidogo. Tunukuu hili neno la Dhahabi, tutalinukuu tena siku nyingine. Anasema ta'tarihi hiddatun fi lbahthi wa ghadabin wa shatatun lilkhasmi, alikuwaga ana hasira anapofanya bahthi na kuna zulma fulani kwa mgomvi wake alikuwa anafanya, yani maanake anakusudia, yani maanake anatumia maneno makali ambayo yanamuuzi mtu mwenye anaongea naye. Tazrau lahu adawa fi nufus, yani alikuwa anatumia maneno yanasababisha mtu amchukie. Wa illa law latafa khusumahu lakana alayhi kalimatu ijma, ingelikuwa anaenda taratibu kwa hikma na mgomvi wake, ulama wote wangekubaliana kama huyu ni shehe wetu amna mfano. Fa inna kibarahum khadi'una liulumihi mu'tarifuna bitafawuqihi, na Ulama wakubwa wote wanadhalilika kwa sababu huyu jamaa ana ilmu, lakini kuna wengine walikuwa wanaficha kwa sababu ya ule uadui. Muqiruna binudurati khata'ihi, wanakubali wote kama amekosea makosa yake ni madogo. Wa annahu bahrun la sahila lahu, ni bahari hamna mfano. Wa kanzun la nadhira lahu, ni mali ya limbikizo yenye faida hamna mfano wake. Walakin yanqumuna alayhi, walakin yanqimuna alayhi akhlaqan wa af'ala, lakini kuna dosari za kiakhlaq na tabia fulani ndio wanamtia dosari kwazo. Wa kullu ahadin yu'khadhu min qawli wa min qawli wa yutrak siwa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lakini usisahau kila mtu kauli yake inachukuliwa na inaachwa isipokuwa Mtume. Walam ara mithlahu fi ibtihalihi wastighathatihi wa kathrati tawajjuhihi, sijawahi kuona mfano wake katika uchamungu wake na kumuomba Allah dua na kunyenyekea kwa Allah tabaraka wataala. Inshallah tutazungumzia na ibada ya Ibn Taymiyyah huko mbele. Tuache maswali madogo kwa leo, na usiku umechongea kidogo. Tumeanza darasa tumechelewa, lakini alhamdulillah kwa sababu kesho ni Jumamosi, watu wengi watakuwa kwenye likizo. Karibuni maswali. Imrani upo au Ibn Majah?
Naona wameacha mikro wazi, watakuwa wamelala. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa barakatuh.
Kwema shehe?
Kwema kabisa alhamdulillah. Vipi na nyinyi?
Alhamdulillah.
Naam. Karibuni siku nyingine hatusikii maswali yao.
Siku nyingi. Ah, mi sina swali, nilikuwa mwenye kusikiliza tu.
Ah, naam. Basi kama hamna swali tunaweza tukaangua nanga, na kama lipo karibuni. Sawa. Nadhani tunaangua nanga. Maana
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam Sheikh, naona kwa maandika hakuna mwanaandika.
alayka salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Na shehe, mimi nilikuwa nataka kujua kwa sababu kuna mshia mmoja wa kishia nimsikia iko anamtukana ya Ibn Taymiyyah kwamba sijui ni kafiri, maana alikuwa amenukuu hadithi inayosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Allah usingizini, sijui akiwa kijana mdogo, maelezo kama hayo hapo. Nilikuwa nataka kujua kama hadithi ni sahihi au ni aje kwenye hilo la kwanza. Na pili tena nimesikia unasema kwamba alikuwa ni mtu wa tafsiri na Ibn Kathir umesema alikuwa ni mwanafunzi wake.
Naam.
Inakuwaje tafsiri ya Ibn Kathir ndio inasambaa sana na Qurtubi?
Sawa, ndikaja ni Abubakar, kumbe ni Abu Uthaymin. Na Abu Uthaymin alfadlu yaudu ilaika, fadhila zinakurudilia wewe, na wewe ulikuwa kabisa umetukumbusha tulete kisa cha Ibn Taymiyyah. Na jazakallahu khair, na hizi faida watu wakifaidika, una ujira wako, na mara nyingi hata ulama walikuwa wanaandika vitabu au wanazagaza elimu, sababu ni ima wanafunzi wao au wenye kuwafuata ndio anamuuliza swali, anaandika kitabu au anamuomba jambo, anaandika kitabu au anatoa muhadhara na nini, watu wanafaidika hivyo. Naam. Swali la kwanza hilo la hiyo hadithi nitakujibu inshallah kwenye darsa za mbele, kwa sababu hilo tutaliweka kwenye nafasi ya fitna za Ibn Taymiyyah. Hatutaki kumaliza orodha mapema.
Kwa hiyo livumilie inshallah, madamu tuko pamoja. Tajitahidi kadri niwezavyo nisafiri kabla sijazungumzia, sijamaliza kisa cha Ibn TAYMIYYA. Huenda panabaki darasa mbili, kwa sababu nimeona kama yenye nabaki yako na wiki kidogo, darasa mbili tunaweza tukazungumza. Wiki nyingine tunaweza kuweka darasa la Ibn TAYMIYYA mbili ili tutoke tumemaliza, tukirudiaga inshallah kwenye darasa zetu hizi tuanze milango mipya, tusianze tumekata katikati. Kwa hiyo inshallah vumilia, Allah anipe umri mimi na wewe kwa kheri, ili tufikie hicho kipengele katika darasa lingine. Na kumkufurisha Ibn TAYMIYYA sio huyo huyo tu uliomsikia, wako hata ulamaa wakati wake walimkufurisha, lakini kama sisi tutakavyosikia ni husda tu, ni chuki za watu ambao wako kwenye generation moja. Kuna wakati wanaingiliwa na husda, wanasemana vibaya. Allah tusalimishe na tulinde. Na haya ni mawaidha wa Kiislamu kwetu, tusikize kama ikiwa hao ulama wa cha Mungu wenye elimu kubwa yaliyotokea haya kwa kutukanana, mwenzako tu amekushinda elimu, mwenzako anapendwa, mwenzako yuko na watu wengi, unafikia hatua ya kumwanika na kumtukana, na kuna wakati hata jina walisema. Haya yaliyotokea waliokuwa kabla. Hatujafikia wakati huu, wakati labda usikie shekhe fulani amekufurisha shekhe mwenzake fulani, amekufurisha na kwenye shiriki. Kama yametokea nadira, lakini Ibn TAYMIYYA hawakumwita tu mtu wa bid'a, bali wamemuita ni kafiri. Kwa hiyo mambo ni mambo ya kawaida sana, yasikufanyi wewe ukashindwa kuendelea dawa au yakusifanyi wewe ukashindwa kusema haki eti kwa kuogopa utabidiishwa, utakufurishwa. Sema haki ambayo ni itakidi kwa ikhlas, kwa sababu Allah hulipe, hapana kwa ushabiki. Endelea mbele, Allah atakulipa hata kama umekosea. Kwa hiyo inshallah litakuja hilo darasa lingine. Na kuna mtu amenitumia hiyo clip unasema wewe au Mtanzania amekufurisha Ibn TAYMIYYA, na kuna baadhi ya Watanzania mashallah wa sunna wamemjibu, lakini na sisi tutaileta kwa uzuri sana na tutajibu hizo hoja, na sio yeye ndio amezianza, walimtangulia kabla yake. Swali lako la pili ndio tutalijibu kwa sababu tu katika hiyo pointi ya wanafunzi wa Ibn TAYMIYYA tumemaliza iliisha, na hatujazungumza pointi ya vitabu vyake, na huenda nikizungumzia nitazungumzia kwa uchache, na swali lako linatembelea hapo kuhusu vipi tafsiri ya Ibn Kathir na ni mwanafunzi wake imezagaa sana, na tumesema kama Ibn TAYMIYYA kwa mtu wa tafsiri. Naam. Jibu ni kwamba Ibn TAYMIYYA alikuwa anafungwa sana, na kufungwa kwake ni kwa sababu ya kupambana na watu wa falsafa na watu wa logic na watu wa kukariri akida kiakili. Sasa na hao ndio walikuwa walipiga forward kile kipindi, na ndio walikuwa wengi, na ulama wengi walikuwa katika hii hali, bali hata viongozi wa dola wa serikali walikuwa katika hiyo hali. Ona kama ukiwapinga hawa utasalimika. Mufti wa nchi ndio madhehebu yake, ukimpinga atakusalimisha, na yuko pamoja na kiongozi. Sasa mapambano ya Ibn TAYMIYYA na hawa jamaa yakamziwia kuandika vitabu vya fani zingine, ikawa fani zingine haandiki kitabu haswa, bali utakutana yuko kwenye aqida anazungumzia fani ya fiqh, anapita hivyo, au anazungumzia fani ya tafsiri. Akizungumzia tafsiri aya moja kwenye aqida, unaona kama huyu ni mtu wa tafsiri. Kama angetafsiri Qur'ani yote, yani watu wangefaidika sana. Na ndio mwenyewe, acha nikuu maneno yake, inshallah kama yatayarisha yatakuja baadaye. Aliwahi kujuta mwenyewe mwishoni mwa umri wake alipofungwa, yuko jela, akawa bado anaandika vitabu huko jela, wakaziwia vitabu asiandike, wakamnyang'anya makalamu na makaratasi.
Ikabidi sasa ashughulike na kusoma Qur'ani na kuizingatia. Akafichukiwa na maani nyingi sana za Qur'ani, akajutia, akasema katika maneno yake eti naam, ndo hapa anasema Dhahabi ndo ananukuu, wa fi akhir al-amr hubis biqal'ati Dimashq sanatayn wa ashhuran. Mwisho alifungwagwa Ibn Taymiyyah miaka miwili kwa jela, miaka miwili kwa jela na miezi. Wa biha mata rahimahullahu ta'ala, akawa amekufa humo. Wabaqiya muddatan fi alqal'a yaktubu alilma wa yusannifuhu, alibakia humo jela akiandika elimu. Wa yursilu ila ashabihi rasail, akiwatumia wanafunzi wake na marafiki zake barua. Wayadhkuru ma fataha Allahu bihi alayhi fi hadhihi almarra min alulumi alazima walahwal aljasima, akawa anawaambia watu elimu ambazo amezipata humo jela. Waqala qad fataha Allahu alayya fi hadha alhisn fi hadhihi almarra min maani alquran wa min usul alilm, akawa anawaambia hivi, niko jela nimefunguliwa na Allah tabaraka wa taala maana za Qur'ani na usul, misingi ya elimu, biashya kana kathir min alulama yatamannawnaha, nimefunguliwa elimu ambayo kama ulama wengine wakiipata watafurahi, wanaitamani. Wanadimtu ala tadhi'i akthar awqati fi ghairi maani alquran, anasema najutia kuona nimepoteza wakati wangu mwingi sikujikita kwenye tafsiri ya Qur'an. Thumma innahu munia min alkitaba walam yutrak indahu dawatun wala qalamun wala waraq faaqbala ala tilawa tahajjud walmunajat wadhikr, kisha wakafika wanaziwia sio naandika, wakamnyang'anya makalamu, karatasi. Basi akaanza sasa kukaa anasoma Qur'ani, akisali sala ndefu ndefu, akiomba dua, akifanya dhikri. Subhanallah, mtu wa ibada na alim hakosagi kitu cha kufanya, hakosagi ibada. Kama yuko kwenye vitabu, basi utakutana yuko kwenye ibada. Kama yuko kwenye dhikri, utamkuta yuko kwenye Qur'an. Kwa hiyo ndio sababu hiyo alikuwa ameshughulika na jihadi ya watu ambao wamekuwa wamezagaa. Na sehemu nyingine akasema itakuwa ni Salahu Sahadi, na hili tutalinukuu inshallah mbele, eti wadayaa zaman fi raddihi ala nasara warafidha, alipoteza wakati mwingi akiwaradi wanaswara kwa sababu alikuwa alizagaa kipindi chake wa Kristo na mashia, waman anada din au naqada, na watu wenye kupinga dini au mwenye kuitia dosari, yani manake watu wa bid'a. Walau tasadda li sharhi al-Bukhari au li tafsiri al-Quran al-azim laqallada a'naqa ahli al-ulum fi durri kalamihi al-azim an-nazim, na angepataga wakati wa kuandika sharh Sahih al-Bukhari au tafsiri ya Quran, basi wangevaa cheni sheni wana wa elimu kwa maneno yake ya lulu mazuri.
Kwa hiyo alikosa wakati, na ndio maana inasemekana kwamba alipotoka Masri walimfunga. Alipofika msikitini kwake aliwauliza wanafunzi wake, ni kitu gani mmefanya baada yangu? Mmekuwa hamji msikitini kusikia darsa, mwalimu sipo, masomo yamefungwa, mmekaa mnafanya nini? Mmekaa mguu juu mwingine, tuko mlikizo. Wanafunzi wake aliwaathiri kutafuta elimu na kuandika elimu. Hawezi kukaa hivi hivi, wanasoma kwa mwalimu. Ndio akaanza kila mtu akaanza kumwambia chenye alifanya. Ibn Qayyim akamwambia, nimeandika kitabu cha sira ya Mtume na uongofu wake, Hadiyu Zadu al-Mi'ad fi hadi khairi al-ibad. Kitabu na chenye kitabu cha maajabu cha Ibn Qayyim. Na ukitaka kujua elimu ya Ibn Qayyim, hichi kitabu. Ibn Qayyim ingekuwa hana kitabu isipokuwa hichi, basi kwa anatosha kuwa Ibn Qayyim. Ndipo na Ibn Kathir akamwambia, mimi nimeandika tafsiri ya Qur'an yote. Inasemwa hivyo. Kwa hiyo hawa akasema walifanya vizuri. Walifanya vizuri kuandika tafsiri ya Qur'an yote. Kwa mwalimu kuna wakati hawezi kumaliza mambo yote, lakini wanafunzi wanaweza kumtekelezea. Sasa nitakuwa nimejibu swali lako inshallah. Wallahu a'lam. Afwan, afwan. Ibn Uthaymeen maadamu Abu Uthaymeen maadamu hayupo Imran na Ibn Majah, ungechukua nafasi ya kuwapa maswali ukimwona mtu ana swali au kusoma kama swali ili tumalize.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Naona kuna mtu ndo kaandika hapa anasema asalamu alaikum, ningependa kufahamu, je, kwa baadhi ya Waislamu wenye majirani wa Kishia na wakakualika kwenye sherehe za kimila zao, inajuzu kwa Muislamu kuzihudhuria kwa kulinda ule ujirani wenu au haisiwi? Barakallahu fikum.
Wayakum, wayakum. Kwanza tuchukue mashia hasa wa nyumbani, hata mashia ambao tuko nao hapa Ulaya hawajui ushia aslani, hata za ushia, hata Uislamu hawaujui aslani. Kwa hiyo nadhani watu wamezaliwa kwenye ushia na wenyewe wakajiita mashia. Kama hivi mnajua kama washia wanasema Qur'ani imepungua. Ah, wapi hapo? Hamna. Sema uongo. Kwa hiyo unakutana wameriki tu hivyo ushia hawajui. Ndio maana mimi napenda kuwashauri watu kwa nasaha ya Sheikh Albani, kabla ya kuwakimbia hao watu na kuwakufurisha na kuwatenga, ni watu kuanza kuwaona na kuwafanyia dawa na kuwafanyia debates mpaka mtu akiakinika kwamba hawa ni wakaidi, hapo ndio inachukuliwa hukumu za kuwahama watu kama hao wa bid'a, kutochangana nao kwenye jambo lolote. Lakini kama ukihisi kama hao ni wafata kubwa, hawajui lolote katika ushia, maadamu wewe ni mtu wa madarasa, ni mtu wa dini, waitikizo sherehe zao kwa njia ya kutafuta jinsi ya kuwafikishia sunna na dini. Wanamuona unajua kama tukanaga maswahaba, sisi wanasema hivyo washia wadogo wadogo hawajui. Wakubwa zenu wanatukana, wenye warithi wanatukana maswahaba. Sasa watu walinganieni, wapeni fursa kuwalingania, changana nao, mwape fursa ya kuwalingania, huenda wakaongoka. Mimi nakumbuka kuna sehemu kule nyumbani walikuwa wananiona kufanya dawa. Sasa ni masomo walikuwa wanafundisha Kiingereza, walikuwa wenyewe wana masomo ya kidunia, wanaacha watoto waje wanasoma na wanawake na washia. Sasa siku moja yuko kwenye dawa, yuko kwenye darasa, nikasikia maswali mmoja wao ananiuliza kitu maswali ya kishia, nikamwambia wewe uko shia? Kama ndio. Nikamwambia nipeni kikao naye baadaye. Yaani kikao naye. Nikasikia maskini mambo mengi sana ya juu. Amerithishwa tu. Amerithisha tu, amerithi ushia.
Sasa subhanallah, unaona kama mtu kama huyu watu wamtenge, wamkufurishe, wamkimbie, kumbe mtu hajui kitu, inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo ni vizuri katika dawa tuwatamanie kuongoza watu kuliko kutamani kuwafukuza watu. Naam.
Na mnaona hakuna swali lingine, lakini ningependa nigusie hapo kwenye hilo swala la mashia kwamba unasema mashia wa nyumbani wengi wao hawaujui ushia wenyewe wala hawajui, hawana elimu kwa Kiswahili kizuri. Sasa inajuzu wao kuoa kwetu, kwamba ikiwa hawana elimu, kwa kuwadhania kwamba wanaweza kuwa hawana elimu, wao wakitaka kuja kuoa kwetu tuwape wanawake zetu waoe. Hiyo moja. Na nyingine ningependa uniambie kuhusiana na swala ile kundi la Salafia Jadida. Je, inafaa mtu kujinasibisha kwenye kujiita huko kwamba Salafia Jadida?
Maswali yako mazuri, maswali yako mazuri.
Naam.
Swali la kwanza ama kuhusu kuwaoa mashia au tuanzie shia, kumpa shia mke wako au mtoto wako, afan kumpa shia binti yako au dada yako, maadamu hawa nyumbani wako hivyo, inajuzu kuwapa? Haijuzu, haijuzu kuwapa. Kwani kwa sababu sisi tumeruhusu kuchangana nao kwa sababu ya kuwafanyia dawa, lakini kumuoza binti yako ni jambo lingine hilo. Sasa unaweza ukafanya, tunakwambia umfanyie dawa ili uone kama ni mkaidi au sio mkaidi. Kama ni mkaidi ujitenge naye eh? Na kama sio mkaidi abadilike, na kama sio mkaidi abadilike, na ndio ambacho kinakusudiwa. Sasa ukishaenda kumuoza binti yako au dada yako, ukutane katika wale wakaidi, wale walikunywa uji wa mgonjwa akajifia, inakuwa vipi sasa? Kwa hiyo haifai kumuozesha binti yako akaja kumuingiza katika ushia. Ama wewe kumuoa mshia, kama uko mtu wa akida safi na unamuona gisi alivyo, ukimuoza ukamuelekeza katika sunna, unaweza ukafanya hivyo, ingawa ni jambo ambalo liko na uhatari, jambo liko na uhatari. Imran bin Hittin alimuoa mwanamke mzuri katika makhawarij kwamba atamleta kwenye sunna. Yule mwanamke ndio akamweka kwenye ukhawarij, akawa ni katika vichwa vya makhawarij. Kwa hiyo ni jambo la hatari, ni kama kumuoa mwanamke Mkristo, ni jambo halipendezi na juzu lakini halipendezi, kwa sababu anaanza kuingiza kwenye Ukristo kama kuingiza wewe watoto wako. Kwa hiyo inabidi kuwa makini unapotaka kumuoa mwanamke kama huyu, sio utizame tu uzuri wake ukurupuki. Umbili sana katika kumuongoza huyu mtu, jinsi anavyomuona, sisi tunapelekana, huyu atakuwa mtu wa sunna, kama inakubalika. Ama kuhusu kujinasibisha kwenye Salafia Jadida, ndio maana nauliza hili swali kwanza. Ni kuna kitabu kimeandikwa Tanzania, ndo mtu wa kwanza kabisa nimemuona anasema Salafia Jadida. Naye si mwingine ni Sheikh Baraihani, anaandika kitabu chake anawaradi eti masalafia jadida kwa kuita hivyo ndio kisi nimefuatilia nikaona ndio wa kwanza, sijui kama kuna mwenye alimtangulia. Mimi ninavyoona hakuna kundi linaitwa Salafia Jadida, hamna. Salafia Jadida hamna. Hii mustalah na
Samahani na kuna na nyingine alikuwa amenukuu Muhammad Bachu amesema Ibn Uthaymeen aliwahi kusema hiyo, sikumbuki vizuri alivyotamka, lakini alisema kabisa Ibn Uthaymeen aliwataja kabisa masalafia jadid.
Sidhani kweli, kwa sababu ugomvi uliotokea wa Tanzania katika kubidiishana nimeufuata kwa ukaribu sana na kwa uzuri, kimya kimya, nimewafuata ugomvi wao.
Wale wote ni masalafi wote, masalafi wote, lakini wamekoseana tu, wameingiliwa na ubinadamu. Wote ni masalafi, msiingilie ugomvi wao, msi kwenye kundi la huyu, msi kwenye kundi la huyu, wote ni masalafi na majina wanaitana si sahihi. Hawa wanawaita hawa masalafia jadida si sahihi. Si. Nimekisoma hicho kitabu kwa uzuri sana na nimewafata wote vizuri, sijapata hata sehemu moja katika ulama kibar kwamba wameita salafia jadida hivyo, sijapata. Kama utajaliwa kuona hiyo makta, hiyo sehemu utanirushia, walilmu bahar na elimu bahari. Lakini hawa wanawaita wenzao masalafia jadida na hawa wanawaita wenzao makutubia, maikhwania, na hawa wanawaita wenzao baramika, na hawa wanawaita wenzao madakhila, na hawa wanawaita wenzao jamia. Haya yote majina si salama, ma anzala Allahu biha min sultan, hayana dalili. Ukimsikia mtu anamuita mwenzake jina kama hizi, ni ubinadamu mwingie na kukazia. Ulama wetu wakubwa hawajatufundisha hivyo, ulama wetu wakubwa hawajatufundisha hivyo. Kwa hiyo watu wa sunna wasivishani majina mabaya kwa tofauti zao ndogo ndogo za miono. Ni tofauti tu za miono, lakini tu akida zao moja, mashallah, alhamdulillah, ni miono tu. Huyu anaona hivi mfano huyu anaona huyu sio mtu wa bid'a, huyu anaona huyu ni mtu wa bid'a, ukikaa naye unakuwa miongoni mwao. Unakutana huyu anaona huyu kama haji kwenye kundi letu ni mtu wa bid'a. Huu ni muono wako wewe. Kusema mimi ni mtu wa sunna sio mpaka nje kwenye kundi lako. Kuna mtu kama huyu aniwafiki mimi, basi ni mtu wa bid'a. Mpaka mtu mmoja ananiambia wewe Abdul Hamid, wewe kama au niwafiki huko ikhwani. Ala, nikamwambia yani kikuwafiki ndio ikhwani. Chama cha Shafi'i. Shafi'i alimwambia wewe uko Shia, uko Rafidhi. Akamwambia kama kuwapenda watu nyumbani kwa Mtume ni urafidhi, basi mimi ndo Rafidhi wa kwanza, mimi ndo Shia wa kwanza. Na mwingine katika ulama kibaru alimwambia hivyo hivyo, huko Wahabi, huko Wahabi. Akasema kama kufuata sunna ndio Wahabi, basi mimi ni Wahabi. Kwa hiyo unakutana ni majina tu, kuna vishana kwa jazba. Kuna baadhi yao kuna jazba, kuna baadhi yao wanakazia, kuna baadhi yao waliingiliwa na ubinadamu. Na ushahidi kwamba salafia jadida hili neno si sawasawa, watu kukazia katika kubidisha walikuwa kuanzia wakati wa nyuma, na visa ambavyo tunavitoa kila siku hapa vipo ni shahidi. Qatada swali mbidiisha alikuwa wakati wa matabiini, kuna watu wamekazia wakambidiisha, lakini jumhur salaf walisema sio mtu wa bid'a, ni kosa amekosea tu na makadama, lakini mtu wa sunna. Tausi ni mmoja katika ulama wakubwa wa sunna, alikuwa anambidiisha Qatada. Sasa tukisema salafia jadida tunakusudia nini? Tunakusudia kama walikuja ni wapya. Mbona kuna watu wametangulia katika ulimwengu walikuwa na kazia katika kubidiisha, wana haraka ya kubidiisha. Haukusikia kisa cha Imam Bukhari? Kifate kiko kwenye mashallah, kiko mtandaoni. Kisa cha Imam Bukhari tumekizungumza kwa mapana kweli. Ndio kisa cha kwanza tumekizungumza kwa upana. Nadhani hata cha Ibn Taymiyyah kinakuwa kwa mapana kama cha Bukhari. Kundi kabisa la watu wa hadithi, watu wa sunna walimbidiisha Sheikh mpaka Dhahabi anamuita Muhammad bin Yahya adh-Dhuhli. Huyu sasa ni mtu wa bid'a. Muhammad bin Yahya adh-Dhuhli katika ulama wakubwa. Imam Dhahabi anakuambia alikuwa kana shadidan mutamassikan bisunna, alikuwa anashikilia sunna sana, yani maana yake alikuwa anakazia katika sunna, akambitisha Imam Bukhari, akaona kundi likubwa liko nyuma yake. Sawa eh? Kwa hiyo ukisema ni jadida, maana yake sasa ya Muhammad bin Yahya Dhuhli, pako Abu Hatim Arrazi, Abu Zur'a Arrazi, hao wote walikuwa kwenye kundi la Muhammad bin Yahya Dhuhli, wakambidiisha Imam Bukhari kwa sababu Imam Bukhari ni mtu wa bid'a.
Wakaenda hivyo baada ya Imamu Bukhari, watu wakabidishana kwa hasira na jazba na haraka, lakini jumhur ulama, wengi katika ulama wakubwa hawakuwa pamoja na hizi kundi zote. Sasa Imamu Bukhari ni imamu jalil, ni imamu mkubwa, yutraku min qawlihi, yukhadhu min qawli wa yutrak, maneno yake mengi ya haki yachukuliwe, ya makosa yaachwe, lakini sio mtu bid'a. Wakambitisha Imamu At-Tabari, mfasiri wa kwanza, Sheikh al-Mufassirin, kambidiisha Ibn Nasri Sijizi, wakina Ibn Manda, wakina Abu Nuaim Al-Asbahani, wakabidishana mpaka Imamu Bukhari, Imamu Dhahabi alipozungumzia magomvi ya Ibn Manda na Abu Nuaim akasema wote wameingiliwa na ubinadamu. Ndio kisha alisema huyu alivuka mipaka kumtukana mwenzake na huyu akavuka mipaka kumtukana mwenzake, lakini wote ni watu wa sunna. Mambo yakaenda hivyo mpaka Imamu Dhahabi anakuambia hakuna ulimwengu, hakuna wakati ambao ushagapita haya mambo ya watu kubidishana mikosa, kwa sababu swali lako hili ni swali zito kidogo na swali zuri na watalisikia wengi. Napenda ni nukuu ili pawe uhakika, kwa sababu nukuu zangu walillahi alhamdu zinakuwa karibu karibu. Sasa nakuwa najua maswali yatakayokuja na kwa nimeziandaa. Walhamdulillah ala tawfiq, namshukuru Allah kwa kuniwafikisha. Kwenye Siyar Alami Nubala, Al-Imam Adh-Dhahabi anasema rahmatullahi alayhi, kalamu al-aqran ba'dhum fi ba'd la yu'ba'u bihi, maneno ya watu wako kwenye generation moja, yani watu wanafatana, yani wanachongeleana umri, sio mpaka muwe umri sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wanajua mpaka uwe umri sawa sawa, hata kama mko umri sawa sawa, lakini mko wakati mmoja. Huyu anatoa darsa, watu wanahudhuria, na huyu anatoa darsa, huyu anatoa hutuba, watu wanahudhuria, na huyu anatoa hutuba, watu wanahudhuria. Hawa watu wako generation moja, hata kama mmoja atakuwa mkubwa, mwingine atakuwa mdogo, kwa sababu Muhammad bin Yahya Dhuhli alikuwa ni mkubwa kwa Bukhari, mkubwa kama miaka 15 takriban, alikuwa ni mwalimu wake, lakini akamhusudu mwanafunzi wake. Mara nyingi maneno ya kusemana vibaya kweli kusta. Huyu kuna watu wengi, kuna wafasi wengi, sasa mtu anatafuta kosa na gusia kwa hapo. Anaendelea Dhahabi anasema la siyama idha la'alaka annahu li'adawa au limadhhab au lihasad. Hasa hasa chunguza maneno wanaposemana vibaya watu kwenye generation moja. Unaweza kutana kuna kauadui fulani, kuna fasi wamekutana wakakwaruzana kwenye sehemu labda ya mlombo au ugali, kwenye association taasisi. Tazama kama walikutana kutana huko, au limadhhabi au madhehebu tofauti, huyu yuko Shafi, huyu yuko Ahmad, au lihasad, au kuna husda. Huyo ni Dhahabi, huyo ni Dhahabi, niko nanukuu kwa Dhahabi. Ma yanju minhu illa man asama Allah. Dhahabi anasema hili la kusemana vibaya, la kugombana kwa mashehe, hapana watu wa kawaida, mashehe wako wakati mmoja, hakuepukika kwalo isipokuwa wachache ambao Allah amewalinda. Anaendelea anasema wama alimtu anna asran min al-asar salima ahluhu min dhalika, sijui wakati watu wake wamesalimkaga na hili, sijui eti wakati ukapita mashia au kusimama vibaya, huyu wakati siujui. Siwa al-anbiyai was-siddiqin, labda wakati wa manabii wakikutana kwa pamoja wote hakuna bifu, kwa sababu mara nyingi mkichangia fani asha nyote watu wanawatulini macho, ila litaga uadui, isipokuwa manabii. Ibrahim alikutana na Lut, hakuna tatizo. Ismail na Ishaq hakuna tatizo tena, wako kwenye fani moja na huyu amshinda huyu. Yusuf na Yakubu hakuna tatizo. Zakaria na Yahya, Daud na Suleiman hamna tatizo. Abubakar na Umar hamna tatizo. Baada ya hapo sasa ndio anakwambia hilo ni migumu. Anasema walau suiltu, Lasarattu min dhalika kararis, nikiombwa ewa tuandikie jinsi ulama walikuwa wanagombana kila wakati. Imamu Dhahabi ni mtu wa tarikhi. Tazama Siyar Alami Nubala, tazama Tarikhu Lislam, anaandika watu mpaka Subki anakuambia utazani kama Allah alimwekeaga watu wote kwenye kitanga, anachagua atakao. Anamalizia anasema ningeandika mamijala, niandike tu kitabu cha kuhusu jinsi ulama walikuwa wanagombana wanatukanana. Hichi kitabu cha Siyar hichi chote cha unaona hapa ni cha kwake Dhahabi, anaandika sifa za ulama. Sasa anakuambia ningeandika sasa kitabu cha kuhusu jinsi wanatukanana, vingekuwa vitabu vingi tena. Allahumma fala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Ndio dua amemalizia. Tumuombe tu Allah daima asitujalie kwenye roho zetu fundo kwa waumini. Hilo linatokeaga mara nyingi wallahi. Unaweza kuona mwenzako kapata neema fulani la kukwaza wallahi. Kuna wakati uko zako kutabani, uko vibaya kweli, lakini unasikia shehe mwenzako anapata mapesa, anapata mapesa, anabadili magari, kuna manyumba. Wewe gari lako ni miguu yako, kanda mbili za kukatikia, na uko na elimu na umesoma, labda umesoma pamoja naye, naomba ushamungu kusema umsalimishe ushehe, naomba ushamungu sana. Au shehe mwingine ana elimu kweli, wewe unasoma unasoma avingi, unakosa wakati wa kusoma, ili naomba ushamungu kumvumilia huyu. Sasa watu wanamfuata wanamuuliza maswali je na nini, huyu ndio shehe wetu, ninaomba uchamungu shehe. Au shehe fulani ndo iko na wasponsa wengi, au shehe fulani iko na wanafunzi wengi, au shehe fulani ana doa ya kuzungumza, watu wanasema ah, maweza yake baba huyu atumalizane. Hili linaomba uchamungu kumvumilia mtu kama huyu. Kwa hiyo mambo kama haya yote yanataka husda. Mtoto anaomba Allah sana dua hii kwenye Qur'an. Watu walikuja wakawahusudu hata maswahaba. Allah akasema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Watu wazuri ni watu gani? Watu walikuja baada ya maswahaba wakawatukana maswahaba, lakini Allah akawasifu watu wazuri akasema ni wale wanasema e Allah tusamee sisi, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, hao ndio wametutangulia katika imani, wasamee na wenyewe. Lakini ukutana leo mtu anaweza kaifika kwenye kijiji akakutana mashehe walimtangulia, anaanza kuangusha kwanza kwa kuwatukana, kuwabidiisha nini, kutaka yeye apate nafasi. Mtoto muomba Allah tupe salama ya vifua. Salama ya vifua ni tatizo, vifua vipana. Na ndio maana Mtume akawa anasema, anaomba dua, Allahumma, e Allah tunakuomba utukinge na fitna zilizodhihirika na zilizojificha. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo hakuna watu wanaitwa salafia jadida fi manalam, kwa hiyo tunavyojua hakujamsikia Ibn Baz anasema hivyo, na aliodiriki wenye kukazia katika kubidiisha akawakaripia sehemu nyingi, na hata Sheikh Al-Albani aliwakaripia sasa kwa ukali, kwa majina kabisa kawataja, hakuwaita hata sehemu moja salafia jadida, na sijui hata sehemu moja aliwaita salafia jadida, aliwaita tu shababu almutahamisin, shababu almutahamisin, aliwaita hivyo vijana wenye hamasa au almutasarriun, vijana wenye kuwa na haraka. Na Sheikh Saleh Suhaimi akaandika kitabu anawakosoa kaita aliita kitabu Tahdhiru Shabab min khuturati at-tabdi', yani kuwatahadharisha vijana na uhatari wa kubidiisha. Sawa. Ibn Uthaymeen akabainisha kwa urefu na kwa uzuri hii manhaji ya kuharakia na kufanya shughuli yako kubwa ni kuwasema watu wa bid'a, kama ni watu wa bid'a huenda ni watu wa sunna. Akatahadharisha hii manhaji kwa isharati. Sheikh Al-Abbad akaandika kitabu kabisa kizima cha kuwarad kwenye hii manhaji, hakuwaita hata sehemu hata moja kama ni salafia jadida. Na hata mufti wa mamlaka Abdulaziz Ali Sheikh walimuuliza kabisa na jina zikatajwa, akasema tu sio hii njia, sio njia nzuri ya kuwasema tu eti ule fulani mtu wa bid'a.
Akikosea tu kidogo ushamweka katika bid'a na kuharakia kufanya mambo kama hayo. Akasema ni njia inaleta uadui, inaleta chuki, inaleta uhasama na mpasuko. Hajawaita kama ni masalafia jadida. Hata Sheikh Saleh Al-Haidani alitaja jina kabisa katika swali, akasema tu, akamwambia kama kule Uingereza pako mashababe wamegawanyika wa kisalafi, kuna wenye wanamsikia, kuna wenye wanamsikia Sheikh Muhammad Mukhtar Shanqiti na wanawasikia baadhi ya mashekhe wenye hay'atu kibaru ulama, lakini kuna wengine wanakataa kuwasikia hawa, wanasema wenye kuwasikia ni mtu wa bid'a au ni hizbi. Sheikh Saleh Al-Haidari akawakatalia, akamwambia sio kweli, hao wote ni mashekhe wa sunna, wasikieni, na wenye kufanya hivyo ni watu wanafanya vibaya. Hakuwaita kama ni masalafia jadida. Na vimeandikwa vitabu kabisa vingi vinatahadharisha huyo mwenendo, na mimi bado nashangaa kwa baadhi ya watu ambao wanawazania kheri bado washikilia huo mwenendo wa kuharakia kubidiisha na kuwahama watu, na hao ulamaa wote wakuu wametahadharisha, lakini bado nigaliki na mimi na nia na baadhi yao kuwatumia baadhi ya hoja, huenda Allah akawarejesha, na kama hakuwarejesha ni fitna tu, Allah atupa fitna, aone subira yetu na aone ubinadamu kwetu, kwa sababu kuna wakati mtu akikutukana wewe unakosa na wewe subira unamlipiza. Mathalan mtu anakuita mtu wa bid'a, amekosea, anakuita hizbi, mtu wa bid'a. Sasa wewe subira yako ni ati naona kasirika, mimi nakuita mtu wa bid'a, tunaita sisi watu wa bid'a. Mashekhe wakubwa hawakufanya hivyo, waliwavumilia hawa watu wakawafanyia mazungumzo, wakawatafuta. Nitoe mfano wa mwisho wa kumalizia. Ibn Uthaymeen alisikia habari kwamba Muqbil wa Adi amembidiisha. Sasa Ibn Uthaymeen mtu wa bid'a, kusema Ibn Uthaymeen hakukasirika, hakusema na yeye ni mtu wa bid'a, amejua ni fitna, alikuwa anamtafuta, akaambia Sheikh, nasikia wewe unibidiisha, lakini mimi siko mtu wa bid'a. Sheikh farajirijia. Kwa hiyo natija sio akimwita mtu wa bid'a wewe uitwe mtu wa bid'a, sio mtu akiingilia na ubinadamu yake na hasira yake akakutia dosari na wewe umlipe vile vile. Aya, naam, jazau sayyi'atu sayyi'atu mithla. Allah amesema kwenye Qur'an, mabaya mabaya, mabaya kwa mabaya. Ni ja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbirun. Chukua aya nyingine, Allah anasema tumejalia muishi baina yenu kwa baina yenu, muudhiane, mtukanane, mwekeane bifu, muhamane, ili msubiriane. Yule mwenye atasubiria ndio anakuwa nafasi pazuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu a'lam.
Naam, naona hakuna maswali mengine, Sheikh.
Sawa, subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.